Sasa hivi tunaanza sasa zoezi la kusambaza kwenda mikoa. Tunasambaza kupeleka kwenye mikoa yote. Naomba nisahihishe kidogo, kulikuwa na taarifa kwamba zinapelekwa kwenye mikoa baadhi. Ni kwamba kila mkoa utapata mgao. Hii mikoa yetu ya Tanzania bara 26. Na kigezo kilichotumika katika kuzigawanya, kwa sababu ni chache kama alivyosema ni milioni 1 na kitu, ni kwamba tumeangalia idadi ya visa vya uviko 19 ambao tumekuwa tukiipata kutokana na ripoti zetu. Kwa hiyo ndio sababu, ndio hiyo ambayo imetujua tuamue kwamba huyu apate kiasi gani kwa kuangalia ukubwa wa tatizo la uviko katika ule mkoa. Kwa hiyo wale ambao walikuwa na tatizo hili kubwa katika mkoa wao mpaka sasa hivi wamepata chanjo zaidi. Wale ambao walikuwa na maambukizi machache, yani visa vichache, zitakuwa zimepungua kidogo. Kwa hiyo hiyo ndo distribution ya ambayo imeongoza katika kugawia mikoa yote, lakini kila mkoa upate kidogo kidogo, hakuna mkoa utakaokosa. Mwongozo wetu wa chanjo ambao tuko nao hapa nchini, tuko nao namba 2, COVID-19 guideline, unaelekeza kwamba kwa sababu chanjo hazitoshi dunia nzima, ni lazima pawepo na makundi ya kuanza nayo ya vipaumbele. Si iwe Marekani iwe Ulaya, hizi chanjo sio kwamba zinatosha. Hata wenyewe wameanza kwa kuprioritize makundi. Kwa hiyo sisi hapa kulingana na huo mwongozo wa chanjo wa taifa dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 na kutokana na mwongozo wa Shirika la Afya Duniani, lakini pia kutokana na mwongozo wa COVAX Facility ambao ndio wamesaidia kupatikana kwa hizi chanjo, lakini pia kwa changamoto hiyo ya chanjo kutokuwa nyingi sana, tutaanza kuzitoa hizi chanjo kulingana na makundi matatu ya vipaumbele. Kundi la kwanza ni watumishi wa sekta ya afya ambao ndio watakuwa kipaumbele cha kwanza katika hospitali zote za umma na za binafsi. Asibaguliwe mfanyakazi wote wa sekta ya afya, whether yuko kwenye private au yuko kwenye hospitali ya umma, ana haki ya kuchanjwa kutokana na kipaumbele hiki kwa hiari, sio kwa kulazimishwa. Kundi la pili ni watu wazima wenye umri wa kuanzia miaka 50. Hawa wako majumbani au ni wafanyakazi au wako mtaani. Hawa pia ndio kundi la pili la kipaumbele ambao wataanziwa kupewa hizi chanjo. Kundi la tatu ni watu wenye magonjwa sugu, mfano kisukari, presha, kansa. Hawa haijalishi umri wake ni umri gani, mradi ana hilo tatizo, ana qualify kuwa katika kipaumbele hiki. Haya ndio makundi ambayo tutaanza nayo kwa sababu chanjo zilizopo hazitoshelezi kila kundi kupewa. Sasa tunategemea taratibu zote hizi za kusambaza hizi chanjo za Janssen mikoa yote na mafunzo ambayo yanaendelea kuratibiwa na waganga wakuu wa mikoa na waratibu wengine yatakuwa yameshakamilika tarehe 2. Tarehe 3 itakuwa ni siku ya kuanza kutoa chanjo kwenye mikoa ambayo natumaini yote itakuwa imeshakamilisha hili zoezi, ambayo ni siku ya Jumanne. Natumaini kwa Dar es Salaam hapa, kwa sababu ni karibu na hivi vitu, pengine wanaweza hata wakawahi zaidi. Lakini tunategemea kuanzia tarehe 3 mwezi wa 8 wananchi katika mikoa waanze kupewa hizo chanjo. Tumeweka option ya kufanya booking. Kufanya booking inaweza itaanza kesho kutwa. Mtu anaweza kabuku kupitia mfumo wa TEHAMA online, akaingia kwenye website ya chanjocovid.moh.go.tz, chanjocovid.moh.go.tz. Akifika pale akiifuata hii linki inamfungulia, anaweza kubuku na kuingiza taarifa zake za awali including kitambulisho chake alichonacho, na ataonekana kwamba yuko katika kundi gani kati ya haya niliyowataja, na kuamua kuchagua siku gani ataenda kuchanja kwenye hicho kituo ambacho kiko karibu na yeye katika mkoa wowote.
Niwaombe wananchi kwamba bado tunahitaji kuendelea kuchukua tahadhari. Hata ukichanjwa ni lazima uendelee kutumia barakoa, ni lazima uendelee kunawa maji kwa kutumia sabuni au sanitizer au maji tiririka, lakini pia ni lazima ujiepushe na misongamano, fanya mazoezi na vile vile tuwakinge wale ambao wana viashiria vya kupata ugonjwa wa uviko kama hawa wazee na wenye matatizo sugu. Kwa hiyo chanjo isiwe sababu ya wewe kujiachia, kwa sababu ukishachanjwa leo kwanza inachukua muda. Kuna chanjo zingine zinachukua siku 14 mpaka mwezi kuanza kujenga ile kinga, na kinga inategemea wewe itafika 100% au itafika 80 au itafika 70 ya matarajio. Kwa hiyo usijiachie ukaacha kuchukua hizi tahadhari zote, lakini unakuwa umejiashua kwamba uwezekano wa kupata hii COVID unakuwa umepungua mno, lakini hata ikitokea huwezi kuugua sana. Utaishia katika hali ya kawaida na baadaye utaendelea na maisha yako bila kuathirika.
Siku ya leo kama alivyoeleza Katibu Mkuu, ameshazindua zoezi la kusambaza hizi chanjo za COVID-19 kwa mikoa yote 26 ya Tanzania bara. Zoezi hili tunalianza sasa hivi na mkoa wa Dar es Salaam tayari utapata sasa hivi na mikoa mingine sasa, kwa sababu tumeshapanga ruti za kwenda mikoa yote 26, na tunatarajia kwamba magari yetu atakuwa ameshafika kabla ya tarehe 2 ili tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka huu zoezi la wananchi kupata chanjo kwenye mikoa liweze kuendelea. Utaratibu ambao tumeutumia kusambaza hizi chanjo tumepewa na Wizara ya Afya. Kuna mgao ambao tumepewa ambao Katibu Mkuu ameueleza kwamba ni mgao ambao wameufanya kutokana na kila mkoa kwamba mahitaji yakoje na kutokana na maambukizi ambayo yapo na ndo mgao ambao umezingatia hayo.
Mtazamaji wa Daily News Digital, hapa ni katika bohari ya madawa jijini Dar es Salaam, na zoezi ambalo limekuwa likiendelea hapa leo hii ni zoezi ya kuweza kuruhusu usambazaji wa chanjo ama vaccine za Johnson Johnson kwenda katika mikoa yote ya nchini Tanzania. Zoezi hili limeweza kuruhusiwa rasmi leo na Katibu Mkuu Wizara ya Afya Profesa Abel Makubi, ambapo kufuatia agizo la Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan baada ya kuzindua chanjo hile juzi na yeye mwenyewe kuwa wa kwanza kuweza kuipata, basi chanjo hii sasa rasmi itapelekwa katika mikoa yote ya Tanzania, na utaratibu mzima wa ugawaji wa chanjo hii katika mikoa yote umeweza kutolewa ukizingatia visa vinavyoripotiwa katika mikoa, ndivyo basi chanjo hii itaweza ikasambazwa hivyo. Nilipotia Daily News Digital, jina langu ni Ali Mfaume.